Pu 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 pu. Pu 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 pu. Mauu. It's time for TBT Anthem, Throwback Thursday Anthem, my neighbor on SNS. With me, Jan Man with the magic voice, Jacob Medic Zedek. I say Jacob Medic Zedek. Na leo kwenye Throwback Thursday Anthem, TBT Anthem, Gere ya Weusi ndo inahusu hapo for now. Sote tunafahamu kwenye music industry ya Bongo Flava, Bongo Land Noma, I say Gere ni moja kati ya single ambayo ina historia kubwa sana kwenye career ya kimuziki wa hip hop hapa nchini. Tunafahamu kuna ngoma kali tu ambazo ziliwahi kufanyika hapo way back na kufanya vizuri hasa upande wa hip hop, lakini upande wa makundi Gere ni moja kati ya single ambayo ni anthem, and that's why imekuwa na mamlaka utakuweza kuhusu hapa on SNS, Simulizi na Sauti, TBT Anthem. Tunafahamu Weusi Kampuni kabla ya kukutana kwenye hili single la Gere lililotoka mwaka 2014, tayari kuna baadhi ya kazi walikuwa washafanya kwa pamoja. Hapa namaanisha upande wa Joh Makini, G Nako pamoja na Nikki wa Pili, Lord Eyez and Bonta Maarifa. Though Bonta Maarifa pamoja na Lord Eyez hawakuweza kuhusu kupitia single la Gere kwenye version ya kwanza, achana remix ambayo bwana Lord Eyez aliweza kupata mamlaka kuweza kuhusu mondani. Gere ilikuwa ni moja kati ya single ambayo kutoka mwaka 2014 na kuweza kuwa moja kati ya single iliyoingia kwenye historia upande wa hip hop, kupata airtime ya kutosha upande wa radio and TV station, lakini pia mitaani kuweza kufanya vizuri sana. Ilikuwa ni moja kati ya chemistry kutoka kwa G Nako, Nikki wa Pili pamoja na Joh Makini. Hawa ni washikaji ambao tayari walikuwa washakutana kwenye single tofauti tofauti. Kama unalikumbuka single la Pair, Bei ya Mkaa, Nje ya Box na mangoma mengine ambayo tayari walikuwa washafanya Joh Makini, Nikki wa Pili pamoja na G Nako. So chemistry ya hawa washikaji wakiwa booth ilikuwa ni kitu positive sana kwa kazi ambayo walikuwa wakiifanya. Weusi pamoja na Gere mwaka 2014 ilitoka chini ya utayarishaji wa moja kati ya producers wakubwa hapa nchini Tanzania, Nahreel kutokea The Industry. Tunakumbuka way back Joh Makini, Nikki wa Pili pamoja na G Nako ni miongoni mwa watu ambao waliweza kufanya kazi nyingi sana na huyo producer Nahreel kutokea Navy Kenzo. Unajua Weusi Kampuni kama hoja washtukia hawa washikaji wana tabia ya kumganda producer, yani producer akionekana kuwa ana chemistry nzuri na Joh Makini, ana chemistry nzuri na Nikki wa Pili ama G Nako, basi utaona wanahamishia majeshi hapo hapo. Yani huu ndio umekuwa mtindo. Angalia kazi ambazo alizifanya na Nahreel, angalia kazi ambazo amezifanya na S2 Kids, angalia kazi ambazo alizifanya na Lufa. Hawa washikaji huwa hawana ule mtindo kwamba wakianza kufanya kazi na producer fulani basi watakuwa na ruka ruka. Yani kwa mfano leo Joh Makini kafanya kazi na Lufa, basi kuna time utaona anafanya kazi sijui na Dunga, mara sijui kaenda kwa S2 Kids, huwa wanaganda sehemu moja. Sasa naweza kusema Nahreel ni moja kati ya producer ambaye amefanya kazi nyingi sana na artist kutokea hili kundi la Weusi Kampuni, amefanya kazi nyingi sana na Joh Makini, amefanya kazi nyingi sana na Nikki wa Pili pamoja na G Nako. And that the reality, my neighbor, Weusi Kampuni pamoja na Nahreel. Na kuna watu wanasema kuwa uwepo wa Nahreel kwenye music industry umeweza kuchangia kwa kiasi kikubwa sana kuwafanya Weusi kwenda makilometa sana kimuziki. Yani wanasema hits nyingi za Weusi Kampuni way back na kuwafanya mpaka kufikia hatua kutengeneza show zao wenyewe. Nahreel on the beat ndo ameweza kuplay part kubwa sana. Sasa hii Gere pia bwana Nahreel kutokea the industry aweza kuibless. Si tunaona now time Weusi wamemganda S2 Kids upande wa production, yani utaona kazi nyingi kuanzia mwaka 2017 mpaka mwaka wa 2019. Joh Makini ama Nikki wa Pili ama G Nako, kazi zao nyingi zimetoka chini ya mikono ya S2 Kids. Hawa jamaa wanafuata chemistry, lakini pia wanafuata trending ya producer mwenyewe S2 Kids for now with Weusi Kampuni. Sasa hilo alituhusu, let's back to Gere. Unajua Gere single ambayo ilitoka mwaka 2014, kipindi linatoka ndio ulikuwa msimu ambao Nje ya Box single kutokea kwa Nikki wa Pili aliompa shavu G Nako Joh Makini kutokea kwenye kampuni ya Weusi ndio ilikuwa inafanya vizuri sana. And that time Nikki wa Pili ndio alikuwa ameachia video ya Nje ya Box na ilikuwa na mapokezi makubwa sana kutokana kuwa Nje ya Box audio tangu itoke ilikaa muda mrefu sana bila kuachia video. Sasa siku ambayo Nikki wa Pili alikuwa akiachia video ya Nje ya Box ndo siku ambayo alitangaza rasmi kuwa kuna ujio wa single la Weusi Kampuni linaitwa Gere, na baada ya hapo within a week likawa limeshushwa rasmi single la Gere. Kutoka kwa single la Gere ilikuwa ni moja kati ya mapinduzi makubwa sana kwenye muziki wa hip hop, ukizingatia ilikuwa ni nadra sana kuona makundi yakitoa kazi kama kundi and then kazi ambazo wamezitoa kuweza kupata airtime ya kutosha mitaani kwenye radio and TV station na kuweza kukaa kwa kipindi kirefu sana. Gere Kwa hili iliweza kuthubutu na iliweza kushinda makilomita sana. Utofauti wa hili single la Gere iliweza kuleta utofauti wa msanii mmoja na msanii mwingine kutokea kwenye hii kampuni ya Weusi. Yaani humo Joh Makini aliweza kuswitch akawa ni artist wa tofauti sana kupitia hili single. Nikki wa Pili alichokifanya humo ndani tulikuwa tushazoea, kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya artist ambaye alikuwa anaangaliwa sana kutokana na kuwa na flows tamu hatari. Bwana Nikki wa Pili, kitu ambacho kilikuwa ni cha ajabu positive kupitia hili single ni kumpa mamlaka G Nako kuweza kufanya outro. Tunafahamu G Nako way back watu walikuwa wakimlalamikia sana kuwa ni artist ambaye ukimpa shavu kwenye single yako lazima kufanyie kitu cha ajabu positive ama kukufunika kabisa, lakini ukirudi upande wa kazi zake kama solo artist alikuwa afanyi vizuri. Sasa kupitia hili single la Gere, G Nako G Warawara akaamua kuwanyanyasa wenzake kwa kushusha bonge moja la verse, na ilikuwa ni outro, and then akafanya kitu cha ajabu positive. Kile alichokifanya humo ndani bwana G Nako kilikuwa ni cha tofauti sana, na watu wanasema kuwa ndio verse ambayo aliweza kuibeba hii single ya Gere. G Nako kwenye moja ya interview aliwahi kuzungumzia the way ambavyo aliweza kulitengeneza hili single la Gere, na kuwa walikuwa wameenda studio kwa ajili ya kurekodi single ya Nikki wa Pili ambayo ilikuwa inaitwa Usirudi Jela, single ambayo baada ya kutoka tuliona Bonta Maarifa ndio alikuwa mmiliki wa hili single, lakini kwenye maelezo ya G Nako alisema kuwa Usirudi Jela ilikuwa ni single ya Nikki wa Pili, na walipokuwa studio na Nahreel baada ya kumaliza kazi, Nahreel akaanza kugonga baadhi ya beats ambazo alikuwa amezitengeneza. Sasa baada ya kuligonga hile beat la Gere, kila mmoja likaweza kumvutia na kitu positive zaidi. Nikki wa Pili akaamua kuingiza mistari siku hiyo hiyo, yani baada tu kusikilizishwa beat akaingia booth and then akaingiza mistari, na siku iliyofuata G Nako pamoja na Joh Makini wakarudi studio kwa bwana Nahreel na kumalizia verse zao ambazo walikuwa bado hawajaziingiza. So hivyo ndivyo single la Gere lilivyotengenezwa mpaka kuja masikioni kwa mashabiki wa mziki mzuri. Na Usirudi Jela liweza kukaa kabatini kwa kipindi kirefu sana bila kutoka, kipindi ambacho Gere iliweza kutoka na kupata airtime ya kutosha. Ilichukua miaka miwili single la Usirudi Jela kutokea kwa Bonta Maarifa pamoja na Nikki wa Pili kuweza kutoka. Hapo ndo utaamini kuwa watu tunasema muziki na wasanii, hisia ama mizuka ndio inapelekea wewe kuweza kutengeneza hit, kwa sababu tunafahamu kile ambacho unakiamini kinaweza kufanyika kwa muda huo, na unaamini kama kikitoka kinaweza kufanya vizuri zaidi, basi inabidi ukipe nafasi. So Gere iliweza kupewa nafasi kabla ya single la Usirudi Jela. Video ya hili single kutokea kwa Weusi Kampuni za kushuti director kutokea nchini Kenya 254 bwana Enos Oriki, na ilikuwa ni moja kati ya video ambayo iliweza kuendana na hii single. Ukiangalia creativity ambazo ziliweza kutumika humo ndani, na ilikuwa ni single ambayo sio ya gharama sana, ilikuwa ni video simple but creativity zilikuwa za kutosha, na kila mmoja, yani Nikki wa Pili, G Nako pamoja na Joh Makini aweza kuplay part kubwa kuhakikisha anaishambulia kamera ili kitu ambacho kinatoka kuwa heavy, and that was the reality, my neighbor. Kuanzia mwaka 2014 mpaka mwaka wa 2019 ni kama miaka mitano, na hili single on YouTube ya bwana Joh Makini lina views 119,000 tu. Nadhani kipindi hicho Weusi Kampuni walikuwa hawajapata akili ya kuweza kutengeneza akaunti ya kundi kama kundi, so ili single la Gere lipo kwenye akaunti ya bwana Joh Makini. Ili single pia kitu positive zaidi kwenye tuzo za KTMA ambazo tulikuwa nazo way back ambazo zilifanyika mwaka 2015 na ndo zilikuwa tuzo za mwisho. Weusi Kampuni waliweza kunyakua tuzo ya kundi bora la hip hop, na ilikuwa inatokana na ubora kazi ambazo walikuwa wamezitoa, likiwemo hili single la Gere. Joh Makini way back aliwahi kusema kuwa huwa ni ngumu sana kwa kazi zake, hata kama zilikuwa zinafanya vizuri sana kwenye mainstream, kuzifanyia remix. Hii hatukuwahi kuiona kwa Joh Makini, hatukuwahi kuiona kwa Nikki wa Pili ama G Nako kuona wametoa kazi kama solo artist and then kutokana kuwa zimefanya vizuri wakaamua kufanya remix. Kupitia single la Gere hawa jamaa wakaamua kuvunja miko ya kazi zao. Tuliona Gere remix iliweza kutoka na kuwashirikisha artists kutokea hapa hapa East Africa, yani artists kutokea Uganda 256, artists kutokea 254 nchini Kenya and other artists kutokea hapa hapa 254. Nazungumzia Weusi wenyewe. Tunafahamu kwenye Gere Real Version bwana Lord Eyez hakuweza kuhusu, lakini kupitia Gere Remix bwana Lord Eyez akahusu, Naziz akahusu, Navio, King Kaka wakaweza kuhusu mondani. So Gere Remix iliweza kutoka, though haikuweza kufanya vizuri sana ukilinganisha na Gere version ya kwanza ambayo iliweza kutoka.
Kumekuwepo na ubishani mkubwa sana kwa mashabiki wa mziki mzuri akisema kuwa iliwachukua muda mrefu sana kwa Weusi Kampuni kuweza kutoa kazi na kuishinda hii single ambayo aliwahi kuitoa mwaka 2014. Sasa mwaka huu 2019 tumeona kazi nyingi za Weusi Kampuni zikitoka. Sasa kuna single linaitwa Wapolo pamoja na Swagire. Watu wengi wanafanya comparison na kusema kuwa wameweza kulishinda single la Gere, lakini all in all tunasema kila kitu huwa kinaendana na muda. Utofauti wa Gere na utofauti wa Swagire pamoja na Wapolo ni kitu tofauti sana. Yani single la Gere ni single ambayo iliweza kwenda makilomita sana kwenye muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. So inavyoonekana mpaka leo wameshindwa kulipiku kabisa hili single. And that was the reality, my neighbor, kupitia Simulizi na Sauti. Hii hapa ndio ilikuwa TBT Anthem. Single la Weusi Kampuni Gere limeweza kuhusu hapa with me, Jan Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek. Unatamani pini gani iliweze kuhusu hapa on TBT Anthem? Unaweza kushusha komenti yako kishujaa na kila kitu kikaweza kukaa mahala pake. Hii hapa ni SNS. End of the story, my neighbor.